Zungumza na wanahabari, waeleze mmejiandaje kwenda kuwavaa Kagera Sugar, bila kusahau mipango yenu kuelekea msimu huu baada ya kuwa mmepata ushindi katika mchezo wa kwanza.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi yetu mpaka sasa hivi yameenda vizuri, na kwa upande wa wachezaji wote tuko vizuri na tumejiandaa mchezo huu tunaenda kwa face Kagera vizuri, kwa sababu tunajua Kagera mchezo wa kwanza waliweza kucheza na against Azam, wameweza kupoteza. Kwa hiyo na imani watakuja na approach nyingine ya game, lakini tumejiandaa vizuri na tunashukuru benchi letu la ufundi kwa kuweza kutujenga vizuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua mchezo wa Ngao ya Jamii tuliweza kupoteza, lakini tuliweza kujipanga vizuri katika mchezo wa Geita tukaweza kupata pointi 3. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuendeleza mwendelezo ule tuliofanya katika mchezo wa Geita ili kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kujihakikishia tuna katika mechi mbili tuna pointi 6. Cha kwanza sisi kama wachezaji tunajua mchezo Simba na Kagera unakuwa sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na tunajua design gani ya jinsi Kagera anapokuja ku approach Simba anapokuja kucheza nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3, na tunachoshukuru zaidi kwamba benchi letu la ufundi wamefanyia makosa yote kazi na wametupa approach nyingine ya kuweza kwenda kuface Kagera Sugar. Sisi kama wachezaji kikubwa kabla ya ligi kuu kuanza huwa tunakuwa na malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji pamoja na klabu. Kwa hiyo tunapokuwa kambini au mazoezini huwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu yetu tuliyojiwekea sisi kama sisi na majukumu yote ya klabu. Kwa hiyo kila mchezo tunapoingia tunahitaji kucheza kwa ajili ya kupata pointi 3 ili kuhakikisha yale malengo yote ya klabu tumeweza kuyafanikisha kwa 100%. Nawakaribisha wanasoka wote na wapenda mpira wa Tanzania kuja kwa wingi katika mchezo huo. Vile vile napenda kuwapongeza pia mashabiki wetu wa Simba kuweza kujitokeza katika mchezo uliopita, wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support, na sisi kama wachezaji tunahitaji support yao kubwa zaidi ya vile walivyofanya katika mchezo wa Kagera wa Geita Gold. Kwa hiyo tunahitaji sana katika mchezo huu wa Kagera waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kutupa support kwa ajili ya kuweza kufanikisha katika mchezo huu kuweza kupata pointi 3.